Wetu. Kwa hiyo tunapowaita na kuwaeleza nini wanapaswa wafanye au wajiandaeje kwa mabadiliko yanayokuja hapo mbeleni, basi utekelezaji wake wa maboresho hayo unakuwa ni mzuri na unaenda vizuri bila changamoto yoyote. Kwa hiyo tumeitana hapa kupeana maboresho hayo, lakini pia na wao kuwasikia kwamba wanasemaje, wanaonaje huduma zetu, ni wapi wanakwama au wana changamoto gani, na kututupa michango yao au changamoto wanazozipata na maboresho tuliyoyafanya au kile wanachokutana nacho, ili tuweze kukifanyia kazi katika, kama ni changamoto na kama ni chochote ambacho ni mchango wao kwamba inabidi tufanye, basi tunapata mrejesho ambao unatuwezesha kuboresha zaidi pale ambapo wanaona kuna changamoto. Lakini pamoja na hayo, mnapokuwa wadau, ni vema mnapomaliza mwaka au mnapokuwa kwa kipindi fulani mkutane ili kujua kwamba mdau ana changamoto gani na nini anashauri katika kuweka sawa baadhi ya changamoto anazozisikia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaenda sawa ndani, lakini yeye anakuona visivyo. Kwa hiyo anakuwa kama kioo unapomleta, anakueleza ukifanya hivi au ukishauri, akikaa na shauri, na yanatusaidia yale ushauri wao kuweka maboresho mbalimbali ambayo yanatusaidia kwa pande zote, kama nilivyosema, kwa upande wa wanachama, upande wa watoa huduma, pamoja na sisi kama uongozi wa mfuko kujiweka sawa kuendana na kile ambacho kinaendana katika soko.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inathamini mchango wa watoa huduma binafsi, sababu serikali imepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba inatoa huduma ya afya kwa wananchi wote wa Tanzania. Kwa sisi ambao tuko mkoa wa Mwanza tuna dhamana ya kutoa huduma katika mkoa wetu wote wa Mwanza. Lakini kuna maeneo ambayo nyie kama sekta binafsi mnashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba mnafikisha hizo huduma kwa wananchi. Lakini basi ziwe huduma salama na ziwe huduma bora. Na popote pale mnapopata changamoto msisite kuwasiliana na serikali. Uongozi wa mkoa uko tayari kushirikiana na nyie, uko tayari kupata ushauri, upo tayari kupokea malalamiko, upo tayari kupokea ushauri pale ambapo mnapoona tunahitaji kuboresha katika sekta yetu ya afya. Baada ya kusema, naomba sasa nitoe maelekezo machache haya ambayo ninaona ni muhimu. Kwanza kabisa, kwa mfuko wa taifa wa bima ya afya, naomba hakikisheni mnachukua na kuyafanyia kazi kwa wakati maoni yanayotolewa na wadau wetu na muwasilishe taarifa ya utekelezaji katika ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Hii ni pamoja na malalamiko ya watoa huduma kwa maana ya makato, usuluhishi, kulipa madai kwa wakati, kutoa elimu na kadhalika. Kwa hiyo haya yote mtakayojadili hapa kama changamoto, kama ni malalamiko yote, naomba meneja yawasilishwe ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kwa ajili ya utekelezaji.
Kwa majina naitwa Dr. Juliet Mwanika, afisa udhibiti ubora wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, lakini pia PR focal person kwa mkoa wetu wa Mwanza. Na leo tuko hapa kama ofisi ya NHIF Mwanza, tumeona ni wasaa mzuri wa kukaribisha watoa huduma ambao wanahudumia wanachama wetu kutoka katika sekta binafsi ili kuweza kuwapa elimu, lakini pia kuwaeleza maboresho mbalimbali ambayo mfuko umeyafanya ili kuhakikisha tunatoa huduma bora na stahiki kwa wanachama wetu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hiyo leo tuko hapa tukiwazungumzisha kwanza kabisa kwa habari ya maboresho yaliyofanyika kwa upande wa wanachama, kwa sababu watoa huduma waliopo pia nao ni wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, nao kwa namna moja au nyingine wanahudumiwa na mfuko kabla ya kuhudumia wengine. Kwa hiyo kuna maboresho mbalimbali ambayo tumeyafanya kama mfuko, ikiwepo mojawapo ni utambuzi wa wanachama wetu kwa kutumia vitambulisho vya taifa, yaani NIDA. Kwa wale watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea, sasa hivi mfuko unawatambua kwa kupitia NIDA, na hivyo tunapenda kuwaambia wananchi ambao pia ni wanachama wetu wahakikishe taarifa zao zimeunganishwa na taarifa za NIDA.
Mimi kwa majina naitwa Goleti Dusa, ni daktari kutoka Usagara Dispensary. Ni kwa kweli nimepokea haya mafunzo Vizuri sana kwa sababu mabadiliko yamekuwa mengi na wametufundisha vizuri. Naona katika vituo vyetu vya huduma binafsi tutaongeza kipato chetu kwa sababu tumeelimishwa sana, tumeonyeshwa jinsi tunavyokatwa tusikatwe tena, tumeelekezwa mabadiliko mapya, tumeonyeshwa jinsi ya kutumia fingerprint, kupiga picha watoto. Yaani tumeonyeshwa vitu vingi ambavyo vitapandisha kipato cha vituo vyetu kama watoa huduma binafsi. Kwa kweli tunashukuru sana.
Majina naitwa Tadeo Peter Tadeo, ni meneja Child Care Polyclinic ipo Kishiri, wilaya ya Nyamagana. Kikao hiki kimetufundisha vitu vingi sana, maana sisi kama watu wa huduma kuna vitu vingi sometimes tunajisahau. Unakuta kuna huduma kama ambalo tumefundishwa kama kuna dawa fulani ni level S, huyu anatoa level D, lakini pia hizi dawa zinaenda kulingana na aina ya daktari na specialist ya daktari. Lakini pia imetukumbusha pia sisi kama watu wa huduma tunapata changamoto katika kufanya data capturing. Yaani kitu ambacho kimeandikwa kwenye form ni tofauti na kitu ambacho kimekuwa claimed. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho imetufundisha kwamba tuwe makini pindi tunapofanya data capturing.
Ambapo uhakiki zamani mtu alikuwa anaenda na kadi peke yake, lakini sasa hivi mtu anaweza kaenda na NIDA namba akatumia katika uhakiki, anaweza kaenda na namba ya kadi akapata uhakiki. Lakini pia kuna uhakiki ambao lazima kwa sasa lazima tutumie alama za kibiolojia. Kuna kutumia sura ambayo tunaita facial recognition pamoja na matumizi ya fingerprint au biometric ambao tunatumia kidole. Kwa hiyo hivi vyote tukija hapa tunaelezana ni jinsi gani ya kwenda navyo na kuweza kuvitumia. Nia ni kumwezesha mwanachama asipate changamoto sehemu yoyote anapoenda kupata huduma.
Lakini kwenye huu mfumo wa madai wa sasa wa online e-claim, hauleti madai kupitia mfumo wako wa kituo, unaenda kupitia mfumo wetu wa nini? Service portal.